Nimeishi kule Lamu, na mnajua watu wengi kutoka sehemu hii yetu wako kule Lamu, si ni kweli? Almost 50% ya hiyo county ni watu kutoka mlima hapa, lakini wamekuwa na shida kubwa ya Al-Shabaab. Mimi nilikuwa naishi huko, I was living there to protect the people of Lamu from terrorists. Kazi ngumu sana for the last 2 years. That's why you are not seeing me around. Kaenda Northeastern kupigana na ile Al-Shabaab inatoka Somalia. Nikaenda North Rift kupigana na bandits. That's how I spent my 2 years. Ile ilibaki nilienda hapo Nyayo House kunyorosha mambo ya passports. Sasa nasikia passport watu wanataka in one week. Si ni kweli? Passport ilikuwa imezama. So mimi mambo ya usalama ya kitaifa nayachukulia kwa makini sana na naelewa umuhimu wa usalama wa taifa. I understand the importance of national security. Sasa ati tunaambiwa sijui kuna vita itapiganwa kama ile ya 2007. Hii 2007 tulipoteza watu wengi hata kutoka sehemu hii yetu kwa sababu ya hiyo machafuko. Kweli si kweli? Watu wengi wakapoteza mali yao. Hiyo 2007 kiongozi wetu Uhuru Kenyatta na naibu wake wakawekewa makesi kule Hague. Si mimi ndio nilikuwa wakili wao? Hiyo kazi ilikuwa rahisi? Si ni kazi ngumu? Si karibu nchi isambaratike kwa sababu ya hiyo machafuko. Kwa hivyo hatuwezi kukubali mtu yoyote kuturudisha kwa maneno ya 2007. Let me repeat, we cannot allow anyone to return us to 2007 issues. Kenya learned very painful and hard lessons. And I want to announce on behalf of the government of Kenya, on behalf of President Ruto, President and Commander-in-Chief of the Defense Forces, there will be no election violence. Not in 2027, not at any date in the future. We cannot allow the country to slide into anarchy. And I want also to assure all political players of all sizes and shapes that the 2027 election will be free, fair, and peaceful. Nirudie, uchaguzi wa 2027 utakuwa huru na haki na wa amani. There will be no election. There will be no election violence. The election will be free, fair, and peaceful. The government of Kenya assures all political players on the government side, on the opposition side, the government will go out of its way to make sure that the next election, and indeed all future elections, are free, fair, and free from violence. Na wale wa manabii wanatabiri ya kwamba kutakuwa na vita, wajue, not in Kenya. Never again. Nĩmũgwĩtĩkĩra tũcoke maũndũ marĩa ma 207? Eh? Nĩmũgwĩtĩkĩra mũndũ atũcokie maũndũ ma 207? Eh? Mumekataa mambo ya vita kabisa kabisa. Wacha nione wale wanasema nchi yetu itakuwa na amani. Basi wametusikia. Hii mambo ingine waendelee nayo. Ule anataka kutusi mimi anitusi. Mwenye anatusi rais aendelee na matusi kama hiyo matusi inamsaidia. Mwenye anapingana na sisi atoe sera yake ile akubaliane na sisi. Lakini mambo ya vita na uchochezi, we will make sure that Kenya will never again slide into anarchy. Not any time. Not now, not in the future. Na hii sio mchezo. This is not meant for entertainment.
That is the policy. So everything else, let people dispute, let the people air their political differences, and the government will go out of its way, will not interfere with any electoral processes because the will of the people must prevail. Lakini mtu kututabiria vita hapa na kututisha na vita, aambiwe labda nchi ingine, sio Kenya. Kwa hayo mengi na machache, andu aitu mwe ukuo.